Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha afya njema na kuweza kukusanyika hapa siku hii ya leo ambao ni siku muhimu kwetu sisi halmashauri za mkoa wa Mwanza, lakini pia na shirika la viwango Tanzania TBS, ambapo halmashauri zetu pamoja na TBS nenda kusaini mkataba wa makubaliano kuhusu ushirikiano. Najisikia faraja sana kwa heshima hii niliyopewa ya kushiriki katika kusimamia uwekaji wa saini wa mkataba wa utekelezaji wa kanuni ya mashirikiano ya mwaka 2021 baina ya TBS na halmashauri za mkoa wa Mwanza. Uwekaji saini wa mkataba wa utekelezaji wa kanuni husika ni mwendelezo wa mafunzo yaliyokuwa yameendeshwa hapo awali na TBS yalifanyika mwaka 2022 mwezi Septemba kwa baadhi ya watumishi kutoka ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa na watendaji wengine wa halmashauri. Mafunzo hayo ya awali yalilenga maafisa kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji ambao ni maafisa wa afya na maafisa biashara. Ningependa mtambue kwamba azima ya serikali ni kuhakikisha kuwa inakuwa na mtandao mkubwa unaoshughulikia shughuli za udhibiti wa ubora na usalama wa chakula na vipodozi. Kwa kutekeleza hili, serikali imeamua kuwatumia wakaguzi walio chini ya ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa katika shughuli za udhibiti wa bidhaa husika ili kulinda afya za watumiaji katika maeneo yao. Kwa msingi huo, nitoe rai kwenu nyie watumishi wa serikali kuwa majukumu tuliyopewa yawe chachu ya sisi kutumikia umma kwa bidii bila ubaguzi, kuwashauri na kuwasaidia kitaalamu pale inapohitajika. Tusikae tukabweteka. Jukumu ni kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zote ziwe bora na salama na uchumi wetu utazidi kuimarika na kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania. Niseme tena kwamba ni shukuru TBS na serikali kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya utekelezaji wa kanuni ya ushirikiano, na naomba utaratibu wa kutekeleza majukumu yaliyoshirikishwa kuzingatia sheria mbalimbali za nchi, miongozo na kanuni ili kuleta ufanisi katika kutekeleza adhima nzima ya serikali ya kuwaletea wananchi maendeleo na kulinda afya zao kuwa endelevu. Pia niwatake kuendelea kuongeza nguvu katika kuboresha mahusiano haya na halmashauri zetu ili tuweze kuboresha huduma kwa wadau wetu ambao tumepewa sisi watumishi wa halmashauri. Ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba udhibiti na ubora wa chakula na vipodozi vinazingatiwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na pata ile huduma, kuhakikisha kwamba usalama wa chakula na vipodozi ambao wanatumia ili kulinda afya za wananchi wetu wote. Kwa hiyo nitoe rai kwetu sisi ambao tumekabidhiwa majukumu kuhakikisha kwamba basi tunatekeleza kikamilifu haya majukumu ambayo tumekasimiwa. Ni muhimu sana kuhakikisha hilo, na tunapokuwa na ushirikiano kama huu na tija inaonekana, ni dhahiri kwamba tutaendelea kuaminiwa, inawezekana na mengine mengi tukakasimiwa ili kuweza kuyatekeleza kwa maendeleo ya maeneo yetu tunayowatumikia, mkoa, lakini na nchi kwa ujumla. Niwashukuru sana TBS kwa kukasimu sehemu ya madaraka yenu Majukumu yenu kwa halmashauri, na inaonyesha kwamba tukiendelea hivi basi majukumu mengine mengi hata kwa taasisi zingine ambayo yangeweza kutekelezwa katika ngazi zetu, basi taasisi hizo pia zitaweza kukabidhi kama tutatekeleza vyema na kutimiza malengo ya kukasimiwa haya majukumu.
Kwa mkoa wa Mwanza, changamoto ya vyakula visivyokidhi viwango pamoja na vipodozi ipo. Hasa mimi nikizungumzia kwenye eneo langu la Ukerewe, jiografia ya eneo lenyewe tu udhibiti ilikuwa ni kazi ngumu sana. Tukio nina visiwa 38. Sasa ikitokea mtu wa TBS mmoja mpaka atoke mkoani au wizarani ndo aje atembelee vile visiwa, hawezi kufikia vyote. Lakini kwa kugatua haya madaraka na kuyaleta halmashauri, pamoja na kuwa na mratibu mmoja, lakini kwa ushirikiano wa halmashauri tutaweza kupunguza hata kama sio kumaliza kabisa.
Baada ya kwamba tumekasimisha mashirikiano haya au majukumu kwa halmashauri, tunatarajia kwamba afya za wananchi, walaji au watumiaji wa vipodozi, watumiaji au walaji katika hiyo migahawa, mabaa, restaurant, kwamba watakuwa sasa wana uhakika kwamba bidhaa zimeweza kuangaliwa au maeneo hayo yanayotoa huduma yameweza kukaguliwa, yamekidhi matakwa ya viwango, yamekidhi vile vigezo vya kuwa baa, vya kuwa restaurant. Kwa maana hiyo watakuwa salama zaidi.